Katika taifa letu, na ndio maana tumeanza hivi.
Kwa hiyo unaweza ukashauri nini vijana kwenye masuala labda kama hiyo kujihusisha na hiyo agrobusiness, agro
Tunapokuwa na makongamano kama haya, hatupigi siasa.
Agroforestry.
forestry?
Unaweza kuwa na
Ehe.
Ndio, na washauri vijana kujihusisha na shughuli kama hizo kwa sababu matatizo yamekuwa ni mengi, hasa matatizo ya kimazingira, uharibifu wa mazingira na matatizo mengine mbalimbali.
tatizo la kisiasa, lakini sio tunahitaji kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nyingine, na maendeleo hayezi yakaletwa na mtu mmoja pekee, bali tukishirikiana sote kwa pamoja tunaweza tukaleta maendeleo endelevu katika nchi yetu.
Lakini vijana walio wengi wameishia kulalamika, hakuna wa kuyatatua. Ni sisi sisi vijana ambao tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kutatua matatizo haya. Kwa hiyo nawashauri vijana waweze kujituma katika shughuli
Mhm.
Ndugu zangu, ninaomba kwa
kama hizo, hasa katika uhifadhi wa mazingira, kwa sababu unachangia pia kwa asilimia kubwa kufanya dunia iwe mahali pazuri pa kuishi kwa kizazi cha sasa hivi na kizazi kijacho.
Mhm.
Ndio.
Kwa hiyo unatishaje na kutoboa mwaka huu 2016 wewe kama?
kuhamasisha na
Natisha na kutoboa zaidi 2016 kwa sababu makongamano kama haya nimeplani kuhudhuria kadri ambavyo nitakavyoweza, na plani pia kunetwork na watu kadri nitakavyoweza, lakini pia na plani kutisha zaidi kuwa na biashara za aina mbalimbali na kushiriki zaidi kwenye shughuli za ujasiriamali.
familia mabalozi wa Tanzania katika nchi za ambao lengo kubwa ni kuhamasisha swala la ubunifu kwa vijana bila kujali rika, bila kujali kijana, bila kujali siasa, awe nani, awe jinsia katika nchi yetu na nje ya nchi.
Kwa umetisha sana.
Asante sana.
Hiyo ndio lengo letu.